Waandishi wengi, hamna maswali?
Yeah, mimi na swali hapa. Tunaona umewalika wasanii kadhaa ikiwemo Mbosso. Vipi Sajent naye atakuwepo?
Wote watakuja, ndo swali lile lile. Yaani najibu ndo lile lile. Kwa hiyo ni binadamu, kwa hiyo huwezi ukajua na shughuli gani, sasa nikamforce aje. Ya, nimewalika wengi na wakasema wanakuja na wasubiri.
Na miongoni mwa walioalika pia na yeye ulimwalika pia.
Wote nimewalika wasanii wengi sana. Kila mtu mwenye namba yangu mimi nilimwalika. Yeah.
Sasa.
Asante sana.
Kwa sababu jambo ambalo umelifanya ni jambo kubwa sana mzee.
Ya, ni kweli.
Tupo kwenye Sikupendi listening party. Kuna watu wengi sana ambao wamefika kwa ajili yako, pia mashabiki zako. Nini wategemee leo kukipata usiku wa leo?
Ya, cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Listening party yangu nilifanya kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo yangu ambayo inaenda kwa jina Sikupendi, ambayo tuliweza kuiachia jana. Licha ya uzinduzi wa nyimbo, pia ndio siku yangu ya kuzaliwa, birthday yangu. Kwa hiyo nimefanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeenda inshallah.
Kwa hiyo tupo na B-Day Boy hapa.
Yeah.
Mwisho wa siku keki zitakatwa sana ndani, lakini pia nyimbo zitaimbwa sana nyingi. Okay, sawa. Nataka pia nifahamu kuhusiana na Sikupendi. Of course jana tumeiachia, lakini mapokezi ambayo Watanzania tumeyaona au Watanzania ambao wamekupokea, yani imeshtusha kwa sababu ni mapokezi makubwa sana. I hope pia jana pia Zuchu dada yako aliachia pia kazi na yeye. Na mwisho wa siku mpaka ilipofika kama kwenye saa 5 hivi, ukaa kama kwenye range ya namba za viewers kama umemzidi hivi. Kwa kweli umeipokeaje hii?
Hapana, inategemea ile. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kuna kitu kimefanyika, hapana, inategemea. Yeah.
Lakini kwa upande wako wewe umeipokeaje kuona kwamba sasa hivi sasa Watanzania wameshakupokea kwa mikono miwili kwenye mziki ambao wewe unaufanya sasa hivi, inakujengea nguvu kiasi gani kwenye hiki?
Yeah, nimefurahi sana. Sio kwenye mziki tu ambao naufanya, mziki wote ule ukiachia nyimbo watu wakipokea kwa ukubwa inakuwa ni vizuri zaidi. Wananipa mimi moyo wa kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo wangenikataa mwanzo ningekuwa na stress ya kufanya kitu kingine kiwe kizuri zaidi. Kwa hiyo wamenikubali na mimi nafanya kitu kizuri.
Tukija kwenye okay.
Pateni, hongera kwanza kwa usiku huu, kwa sababu hili ni swali la kwanza ngoja kukuuliza. Hongera sana. Lakini nataka kufahamu kwa sababu wengi sana tungetegemea kuona wasanii wengine wakubwa ambao wanakuja huku hapa mwaliko, au ni ulifanya tu kitu cha kimya kimya wachache?
Sijaelewa swali lako.
Nasema tulitegemea kuona wasanii wengine wanakuja wakubwa ambao wanakuja kusupport Pateni kwa sababu ni last born wa taifa kama ambavyo inasadikika. Hatujawaona lakini wakipita. Pengine ukualika au kuna ambao uliwaalika hawajafanikiwa kufika.
Yeah, nimewalika ila si unajua binadamu tena huwezi ukampangia mtu kwamba ni lazima kufika. Huu ni mwaliko, kwa hiyo ni hiari ya mtu afike au asifike. Wengine wamenipigia simu wako njiani, kwa hiyo inshallah tupo, watakuja kama watakuwepo.
Okay, tukija kwenye range ya ngoma zako kuna Sikupendi, Ningewezaje, kuna Afande. Tukianza kwenye Sikupendi na Ningewezaje, ni ngoma ambazo za mapenzi, lakini kule ndani kama ni mtu fulani hivi ambaye anateswa na mapenzi, na of course watu wakawa wanajiuliza sasa, labda haya ni maisha halisi ambayo Dogo Paten anapitia sasa hivi kwenye situation za mahusiano ama ni aje?
Hapana, unajua siku zote msanii anawasilisha mawazo ya watu wengi kuweka kwenye kundi moja na kuyapeleka katika jamii. Kwa hiyo na mimi nakusanya mawazo ya watu na naweka kwenye sehemu moja na napeleka kwenye jamii.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba mimi naumizwa, hapana. Yeah.
Yeah. Okay, mapokezi yamekuwa makubwa sana kwenye hizi ngoma ambazo umezitoa. Tutegemee EP ama album hapo mbeleni?
Kila kitu ukifanya lazima uanze na majaribio, hata biashara lazima uanze na mtaji mdogo, au sio bwana? Kwa hiyo na mimi nitajaribu kujaribu biashara ya EP, nikiwa inafaa taachia.
Okay, sawa. Tumeona umeingia mwenyewe, hatujamuona B-Day Girl. Tunajua kabisa akiwepo birthday boy lazima kuona birthday girl yuko wapi?
Bwana, bidegeli wangu mimi ni muziki tu, kwa hiyo tutaenda kuenjoy ndani huko.